Kama nilivyokuambia, madili makubwa makubwa yote mimi ndo ninayapokea. Kwa hiyo mimi ni dalali ambaye ninajulikana sana hapa. Sawa. Na ninavyoongea hivyo usione kama ninajiproud. Huko mimi sipo. Tena nyinyi Waswahili mnasemaga kujisifia. Tuachane na hayo. Tunakuja hazma so. Unajua Deka, mimi nakuhitaji sana. Alafu wewe ni mtoto fulani hivi mzuri, mwenye ngozi ya chotara, manga manga, mwenye asili ya Kizanzibari. Chocolate color. Yaani mtoto kama kachumbari hivi, bagia bagia hivi, sambusa kwa mbali. Hapo sasa nikikuangalia na kuona kama mdoli. Yaani kama wabandia. Yaani kama wabandia na katia. Kama misanamu ile ya madukani na hivi. Hey.
Du. Yaani ukipewa nafasi ya kuongea, unaongea sana. Naomba nisikilize. Wacha nikuchunguze sana. Kwa sababu tumeshabadilishana namba za simu, nitakupa jibu.
Sawa, haina shida.
Kumbe huyu ndo malaya anakutia jeuri eh? Yaani mimi nahatarisha ndoa yangu kwa ajili yako. Shika takataka zako nimepewa na Anti Mzelu. Kasema ukome kumfuatilia mwanae.
Dada, unijui sikujui. Kwa nini unanifanyia hivi?
We koma, kwa nilivyokuona huwezi kuniambia kitu chochote kile. Huu ni uchochoro. Na wewe unafanya nini hapa? Au anakutafutia chumba?
Mshenzi wewe.
Hebu ngoja wewe, ngoja. Hebu ngojeni kwanza. Wewe, hebu ngoja. Hebu ngoja. Hebu twende huko.
Wanda na nani? Afu dada wewe. Malaya mkubwa na wewe.
Naomba nisikilize Dona. Unajua kuna vitu vingine vilikuwa vya kukaa chini tuzungumze mimi na wewe, sio vya kuviacha tu hivi hivi juu juu.
Uzungumze na nani? Wewe mwenyewe ulipo malaya tu hapo. Nyoo.
Sasa huyu naye ananiita malaya, huyu naye ananiita malaya, lakini tukija kwenye round about construction pale katikati Temeke pale, sisi wote ni wa malaya. Na hiki ulichonitupia hapa hujanikomoa. Hujanikomoa mama, kama Khadija Kopa zitakuadhibu hizi. Shabash, come on. No, thank you.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo.
Vipi ndugu yangu, hiyo pochi umeipata?
Kweli ndugu yangu umetoka Iringa, Wambwinde. Sasa hiyo pochi imekuwa kidogodogo mpaka useme nimekificha kwa pani. Ningekuja nacho si ungekiona. Bwana, mimi hilo pochi sijalipata. Ila kwa sababu ile michezo ya hela alijanishinda bado. Nalipambania mpaka nihakikishe nimeshika mkononi. Na nitakapoishika itajulikana hapo hapo kama kuja nayo nusu hiyo hela ama nzima. Maana vijana wenyewe unawajua wale, na mimi juhudi zangu unaziona.
Ila bora tushamjua. Unaonaje tukimkatia Rabii?
Ai, yani tumeibiwa 42,000. Bado tena tuingie gharama nyingine na usumbufu juu wa kumpanga askari. Wewe hiyo hela unayo? Eh? Wewe nimekwambia niachie mimi ili jambo nitajua nalisolve vipi. Yule kanipoteza kidogo tu kwenye timing, lakini bado hajanishinda. Ataingia tu kwenye mkuyu.
Sawa basi, mimi nishasonga ugali, bado mboga tu hapa.
Yaani unarudi kule kule tulipotoka. Nimeshakwambia mimi sina hela, ndio maana hata hicho kihela chako chenyewe mimi nakifukuzia kwa sababu bado nina ziki. Ila tu kwa huruma yangu, hapo ndani hapo kuna kibeseni chekundu kidogodogo kina vinyanya. Kwa hiyo chukua hizi mbili ngumu ngumu. Ukizidisha ndugu yangu utalipa beseni zima. Kata kata, tia na chumvi, pilipili utajua mwenyewe pa kutafutia. Mimi hapa sio mkazi. Naenda huko kwenye mambo yangu.
Kwetu Temeke, oh,
Hey, maisha ya hapa nitayaweza kweli? Hapa inabidi nichangamke, la sivyo nitakufa njaa, maana nishauona huu mji ni mzito, inaitakiwa uchangamke.
da, oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti
Da, mi sijui nina mkosi gani. Kila nikitupa ndoano sipati samaki. Dili za kazi nazo haziingii.
Au nikaoge maji ya bahari. Lakini poa. Mimi nitajua naishi vipi.
Masudi. Yaani katika watu ambao hawafai kuwa marafiki ni wewe hapo. Yaani wewe kunikimbia kwenye ule msala.
Hebu nitolee takataka zako. Mimi mwenyewe hapa nina matatizo kibao. Huo msala wako ulitaka unishirikishe na umemponyoka vipi yule nyoka wakati mimi namjua? Huwezi kumponyoka ponyoka kiasala. Yule ni mamba. Ukisikia krokodaili, mamba mkubwa, sio mtoto, ndo yule.
Yaani usifikiri kila siku nitabaki kuwa mjinga rafiki yangu. Leo bahati iko upande wangu.
Ah. Sasa ukisikia ukubwa ndio huo. Yaani hapo Kizibo umeshakuwa mtu mkubwa, umekuwa. Sawa. Na mimi nitahakikisha napambana na wewe ili uwe utu uzima wako na hizo ndevu zako tunashirikiana kwenye kununua viwembe. Sawa? Eh? Endelea kupambana mdogo wangu. Sawa?
Baridi.
Mjumbe, nachohitaji mimi ni pesa yangu. Sihitaji chochote. Nachohitaji mimi ni pesa yangu. Na sitaki masuala kwenda polisi. Nachohitaji mimi ni pesa yangu.
Lakini we sasa usipaniki, kwa sababu jambo ushaleta hapa. Acha tulifanyie kazi, pesa yako utalipwa.
Kwa sababu umesema unamjua? Sawa mjumbe.
Mjumbe, mimi nimekuja. Najijua kabisa damu yangu mbaya.
Damu yako mbaya vipi bosikane ndo huyu?
Hebu niache. Wewe milembe nini?
Mjumbe bosikane ndo huyu hapa nipe barua moja kwa polisi yani.
Hebu mwachie kwanza. Mwachie kwanza. Hebu mwachie bwana.
Huyu nikimwachia nikimbia huyu.
Mwachie.
Nikimwachia nikimbia huyu mjumbe.
Mwakimbii mwachie. Sasa mnajua hapa nyinyi mko wapi?
Kwa mjumbe.
Eh? Sasa mbona mnataka kuleta vurugu? Mimi sipendi bwana. Kama muwezi kukaa na mimi hapa, ondokeni. Mmenielewa? Sasa kesi haisikizi kama hivi. Posa. Tatizo lako nini kilichokuleta hapa?
Wewe usinichezee. Mimi sichezewi. Na hapa umeingia mkuyu, umejikanyaga. Mjumbe, mimi alijanileta hivi. Kilichonileta hapa ni kesi ya dada yangu. Dada yangu mimi kakwapuliwa pochi lake Temeke hii, na aliyelichukua mimi namjua. Kwa hiyo nisije kufanya mimi maamuzi yangu nikaja kuonekana mbaya. Maana kufanya afanye tumbili tu. Akifanya nyani mkorofi. Sitaki. Ubaya, nimechoka.
Lakini Posa anachongelea bwana kuhusu pesa zake ni la ukweli?
Mjumbe, hili swala ni la kimahusiano. Na hapa hatuna hata muda wa kufichana. Mimi huyu bwana wangu, tena mpenzi wangu aswa aswa, wewe endelea tu kumchukulia maelezo ajinyooshe vizuri. Lakini kiukweli mimi na huyu tupo kwenye mahusiano. Na hela yake nilikuwa nataka nimlipe vizuri. Lakini ndio hiyo hela ambayo imeibiwa na aliyeichukua ni rafiki yake. Yaani sawa sawa, hela utoe mfuko wa kushoto uende mfuko wa kulia. Sasa mimi hapo kosa langu nipi? Baya lipi mjumbe? Au kila siku mnapenda kunionea kwa sababu mimi mwanamke? Tena na wewe hii umejikanyaga. Yaani hapa kama ndo mziki tunaufungua. Ndo kwanza tunapiga singeli, bado hatujaingia kwenye taarabu. Subiri uje kuona kenge wewe.
Mjumbe, ashakimbia huyu.
Niachie mimi.
Hivyo mwanamke, mbona ubadiliki wewe? Eh? Ilo duka gani mpaka saizi? Haya, nini tena uko usoni vipi?
Bahati mbaya niligongana na mtu, unga ukamwagika. Alafu nilipitia kwa fundi hapo kupeleka nguo zangu.
Sasa huo unga ndo mpaka usoni hapo. Hapana. Yaani hapo lazima kuwe na kitu hapo. Hapo kuna kitu.
Hivi wewe mbona upendi kuniamini? Au mpaka siku nije hapa natokwa damu, shingo imeachana na mwili ndio utaniamini, si ndio? Yaani hata umwamini mke wako utakuja kumwamini nani wewe? Ah. Si upoje wewe?
Sasa unaenda wapi wewe? Yaani mimi naongea hapa na unaingia ndani na unajua kabisa mimi nina njaa hapa.
Leo nina bahati ya kukutana na wewe. Haya, kulikoni tena na hiyo miunga? Maana utasema umetoka mashine kwa mzee Ngumbe. Lile fuko lake la kusagia limelegea pale. Kwa hiyo ukifika pale unasikia pa pa pa, ukitoka hapo ndugu yangu miunga pwia mwilini.
Dadangu wewe acha tu. Hivi unamfahamu Dali Masudi anapoishi maeneo haya?
Kakufanyaje? Maana yule achelewe hata kuyatipwika. 50 lasi 50 majinuni. Muda wote achelewe kukutupa.
Amekufanya nini?
Amna, nilikuwa nauliza tu. Nataka nipafahamu anapoishi.
Sio bure. Sio kwa miunga hiyo ndugu yangu kama umeoga usembe. Sasa nisikilize shoga yangu, tusipoteze muda. Pale nyumbani kwangu nimesonga kiugali hivyo nimeacha nimekifunika. Sina mboga. Kama utakuwa na 2000 unigaie. Nikanunue miguu ya kuku na utumbo, mtumboni nipata kilazi. Maana vidudu vishaanza kuninyevua vya njaa. Kama upo tayari kwa hilo, leta hela nikupeleke. Mambo yenyewe si ndo kama haya. Wenyewe wanakuambia tembea upate riziki, mguu wa kutoka mtume kauombea ndo huu. Asante shoga yangu. Tupitie huku sasa.
Kwetu Temeke,
Yaani ningekutana na watu kama nyinyi, mwezi tutali na kiwanja changu au gorofa naangusha.
majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh.
Sema kwa hili lilolifanya Faza sijabless hata kidogo. Umesikia Faza? Afu kwa taarifa nazisikia tena watembea na watoto wadogo mzee, hiyo jau. Mimi nakuchalazia hiyo dharau.
Sasa kwa tafsiri hiyo, wewe unaonekana ndio baba, mimi ndio mtoto. Umenielewa eh? Umenielewa? Lakini kwa nini usiniulize mimi kiustaarabu mpaka unanibwatiza mimi baba yako? Umeona wapi?
Mauje. Hata ile nalo linahitaji ustaarabu Mauje. Sababu hata ungekuwa unatembea na wakubwa wenzako ningesema shega. Kuliko kutembea na watoto mzee, hiyo dharau ujue. Sijui umenielewa, utakuja kudhalilishana humu ndani afu itakuwa jao. Afu mimi sitaki dharau katika utawala wangu. Sijui umenielewa?
Mwanangu, mimi siwezi kufanya jambo la kipuuzi. Na kama ungekuwa mimi natembea na watoto wadogo, ungekuwa unaona wanapishana hapa kila siku. Unayumba wapi?
Sema shega. Japo wanasema usiku wa deni akukawii kucha. Mimi natia ndala mtaani huko. Ila nimesha kuchalazia. Mimi shaba juu.
Dali Masudi, wahi kufika basi usichelewe, maana si unajua tena huko mambo yashaanza kuchangamka.
Sio kama nisichelewe. Mimi tayari nimeshatupia maguu yangu hapa mapema, nipo maeneo haya sasa. Wewe utajua unafanyaje.
Yaani wewe usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Ina maana hiyo ngoma ina muhimu kuliko mimi au?
Wewe si ulisema unataka chakula tayari nishakupikia. Sasa unanikatazaje nisiende ngomani hata sare hujaninunulia? Ah bwana, acha hivyo wako wa kijinga.
Hapa hamna kula. Chakula kipiti na wala kiliki. Yaani hapa tunaenda wote mpaka kwenye ngoma. Usikute unaenda kwenye vibonabona vyako hivyo. Unajikuta kuna ngoma wapi? Hamna. Wote tunaenda.
Haya sawa, twende kama unaona mimi nafaidi sana.
Twende.
Bwana, hapa ndo kwa Dali Masudi. Na hiki ndio chumba chake. Ila kwa muonekano huu huyu atakuwa ametoka.
Hapa ndo kwa Dalali Masudi.
Eh.
Eh?
Posa, usalama upo?
Usalama upo mpaka unamwagika. Mgeni wa Dalali Masudi.
Ah, karibu.
Asante.
Ila Dalali Masudi mwenyewe katoka. Ameenda huko kwa Mzeru kwenye vigoma. Kama vipi tuongozane, maana hata mimi mwenyewe naelekea huko huko.
Sasa mimi huko siwezi kwenda. Hapa vidonda vya tumbo vinanisumbua, njaa inanikoroga.
Unasemaje? Yaani hapa mguu wako mguu wangu. Hela yangu ushakula afu unaniambia nini? Tuondoke.
We bwana nini kama nimekula roho vile?
We hebu twende huko.
Haya tuondoke, usinifokee bwana. Usijifanye unanijua sana.
Huo ushenzi wako na ufuska wako na ujua vizuri, ila leo sitaki kugombana na wewe. Kama ungekuwa na mapenzi ya dhati na mwanangu ungemletea barua leo, angekuwa anatoka na ndoa juu. Kwa hilo nimekuwekea kiporo, nitakutafuta. Shenzi wa tabia wewe.
Ila unajua haya mambo mimi nimeshaachana nayo. Sawa. Alafu leo ni siku ya sherehe, inatakiwa tukae tusherekee. Mtoto leo anatoka. Mtoto leo ni siku yake ya umuhimu kabisa. Hebu tusherekee jamani. Ah.
Hey, siwezi kuachana nayo. Macho yangu yote yanakuangalia wewe.
Sawa. Kama wewe utaniangalia, wewe endelea kuniangalia tu. Ila mimi nikwambie ukweli, kwenye ngoma mimi sitoki, ninacheza mpaka mwisho na ninakuja na surprise huko. Majani yangu kichwani.
Ehe, bwana, muhusika wako ndo yule anarudi mauno pale. Kwa hiyo sasa unatakaje nikuitie au utamvaa mwenyewe? Ili hela yako iwe imeishia hapa. Ai.
Hebu wewe mbona mimi unanichanganya? Mbona unanisumbua sumbua bwana? Una shida gani wewe? Mbona unanisumbua jamani? Mimi nipo pale nacheza ngoma, nimejiachia, ninafurahi na enjoy. Mimi sitaki bwana.
Bado hatujamalizana. Huwezi kunitia aibu kiasi kile. Afu kubwa leo nileta. Wewe jichezeshe hivyo hivyo. Kubwa leo nileta, ukome kunifuatilia na namba yangu ufute. Takapoli wewe.
Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuacha kukusumbua. Nitakusumbua kwa sababu umekula shilingi 2000 yangu. 2000 sio ndogo mamangu. Unaanza na buku, unakuja buku mbili. Hapo wenyewe ukianza na buku nyuma kuna visenti senti unaviacha. Mimi sikusu. Wewe, mimi, hey, mimi ndo Dali Masudi. Ah, wewe.
Wenyewe anakwambiaje, ukicheka na nyani utavuna mabua. Kwa hiyo nimekuchekea wewe, naona sasa unataka kunizoea. Mwambie Mzelu anipe langu kabla hajaanza kutunza.
Posa, siku ya shughuli unakuja kumdai mtu deni, huoni kama utamdhalilisha? Subiri kwanza shughuli iishe, afu ndo akachukue pesa yako.
Hiyo subira mimi ndo nimenyimwa. Kwa hiyo wewe unachotaka hela yangu iteketee kwa sababu haina kazi. Au wewe na huyo mwenzio mmepanga mnizulumwe, hapa shughuli itakuwa iendelee. Nafikiri unanijua ukorofi wangu. Sasa mfate Mzelu, mwambie Posa anasemaje, mpe hela yake. Tena akifanya masiala, natambia hapa hapa japokuwa nyumbani kwake. Na wala sijari. Upo? Kamwambie Taila mwenzio.
Sawa, nitamwambia. Mzelu, mpatie tu hela yake, maana ameniambia anataka kuja kufanya fujo.
We, ananijua ananisikia. Hapa afanyi vurugu mpaka mwanangu anatoka na hii ngoma imefungwa.
Zima ngoma hiyo kwanza. Ukitaka tuchambane, tuchambane sawa sawa. Ukitaka tuchambane, tuchambane sawa sawa. Usije kuacha kopa ukachambia upawa. Yaani hapa ngoma iendelee. Ngoma ianze hapa. La sivyo nafanya fujo hapa, shughuli inaishia huko.
Hivi wewe wajikuta nani? Wewe kama nani mpaka uzime ngoma yangu? We siku nguni tu kifaranga mdogo mdogo wewe. Yaani nakwambia hivi, shughuli itachezwa na mwanangu atatoka.
Yaani ufanye shughuli kwa kutegemea hela yangu mimi ya mchezo. Unajua nilipoipata? Unajua nilipoitolea? Muangalie mwanamke mzima usiokuwa na haya wewe, kenge wa mguu mmoja wewe. Sasa nakwambiaje hapa shughuli haiendelei.
Sasa nakwambia hapa shughuli itaendelea.
Na usinifanye
Hapa shughuli.
Kosa.
yaani nini ni asilo kuna
Oa, ujue hizo dharau, ujue mzee kila siku unaniletea dharau, umesikia sipendi dharau katika uta.
mtu mzima una haya ila.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu.